Ya kazi njema Mama Magi pale, Ibrahim pale, wengi wanatusaidia. Pastor John ndiye treasurer wetu, anahakikisha kila Jumanne tuko na pesa ya chai. David, tupige David makofi. David anafanya kazi ngumu sana sana pale. Wakati mwingine ni chakula inapakuliwa, lazima tufunge gate, maana italeta fujo. Kwa hivyo ukiona David amefunga mlango pale, sio kwa ubaya, anataka tu mambo yawe sawa, maana wengine watakuja watusumbue, wengine hawakuji program, lakini ikifika wakati wa chakula ndio wanakuja wanaharibu ile ingine. Kwa hivyo David, asante sana kwa hiyo kazi njema. Amen.
Amen.
Na kila mmoja ile nafasi ameshikilia. Kuna yule Muge anaoshanga huku anaweka maji, najua tutapatana jioni. Nyinyi wote na nyinyi ni waheshimiwa wetu, bila nyinyi hii program haiwezi ikaendelea.
Amen.
Na mimi ninaombea kwamba hii Disemba hamtakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mtu tutazika, gutiri mundu tuguthika Dithemba ĩno, na gutiri mundu ũgũkoma mũtaro, na gutiri mundu ũkunwo kũgũrũ. Hakuna mtu atavunjwa mguu ama akatwe shingo ama apofuke. Haleluya. Mungu wa amani atulinde, tukae vizuri. Hakuna mtu anaweza kufa kwa sababu hajakunywa pombe. Labda ile tu ati amekuwa amewacha, lakini hii safari tumeanza, tulianza kuacha zamani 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 zamani. Kwa hivyo hatuwezi kufa ati mara moja. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tuwe na Christmas nzuri, tuende na tukae na wazazi wetu, tuwe na tabia nzuri. You are our ambassadors of sobriety.
Amen.
Mahali mnaenda nyinyi ndio mabalozi wetu. Andũ mamuona makona ũthiũ wa programu ĩno na ũrĩa Ngai ekĩte. Amen. Kwa hivyo kwa sababu ya masaa nataka niite Mrs.
Amen.
Pastor Beth, Vivian Bett aweze kutuombea maombi ya mwisho. Yeye pia ni daktari anafanya kule Aga Khan, na yeye pia ni mchungaji na amekuwa nasi siku yote. Hawa wanatushikilia, they support us, they pray for us, they give us goodwill kila wakati. Na ukiwa na shida ya macho, ukiwaona mume wake anafanya hospitali ya macho, yeye anafanya Aga Khan, ukiwa na shida ya macho wanaweza wakakusaidia. Wao pia ni wazazi na wao pia wako na organization ina reach out to boy child sana, na wameanza kule Bomet, huduma ambayo inaendelea vizuri sana ya msichana wa Faith na inaendelea vizuri. Kwa hivyo tunaona Mungu anaamsha watu sehemu mbalimbali, na ninajua siku moja watakuja hapa tufanye collaboration, tufanye outreach program hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Koguo nĩmuona nĩ mũreciria wega, mnafikiriwa mambo mazuri, na nyinyi mkae kama watu ambao wanapangiwa mambo mazuri. Msiharibu maisha yenu, msikae vibaya, bali mwajibike, mkae kwa amani, na ninaamini ya kwamba Mungu wa amani atawabariki milele na milele. Hebu tusimame, mama wetu ataongea jambo moja, alafu atuombee kwa niaba ya kanisa letu la Gospel Assemblies of Kenya na pia kwa niaba ya Reverend Charles Bett Cheruiyot ambaye ni mume wake wametusimamia, wasema asante. Na pia nitoe dakika hii kushukuru chief wetu hapa, watu wa NACADA, wageni ambao walikuwa hapa wa County Government of Kiambu, wale ambao wametusimamia leo, daktari, wale ambao ni community health providers walikuwa hapa, nasema asanti. Tumepimwa ugonjwa wa sukari, blood sugar level, tumepimwa pressure. Haya ndio the silent killers ambazo zinaua watu. Na mimi ningetoa pendekezo Christmas hii, kabla uvae nguo mpya, enda upimwe mwili. Kabla ukule mbuzi, enda upimwe body check up. Zawadi ambayo unaweza saidia mama yako ili ambao watakaa akifurahia ni upimishe mwili wote. Ndio utampa nguo na chakula, lakini mpeleke apimwe mwili, angaliwe cholesterol, angaliwe figo zake, angaliwe liver yake, angaliwe macho, masikio, angaliwe moyo, heart rate, angaliwe ile fever, ile joto ya mwili. Hayo mambo yote mpaka ile ingine inaitwa hepatitis B na nini, Hiyo yote inapopimwa inahakikisha ya kwamba mwili unakaa sawa. Haleluya. Zaidi pia tujichunge, hii Disemba watu wanauza chakula kibaya, ma chemicals na nini. Don't eat everything you find on the way. Usikule chochote unakutana nacho kwa barabara. Haleluya. Kama ni wamama wapimwe ile cervical cancer, breast cancer, mammogram, ile pap smear, wazee wafanywe prostate cancer. Hiyo yote iko available kwa hospitali. Unapopimwa unajielewa mwili wako, ndio hata kama ni pepo unakemea, unaelewa ni pepo ya aina gani.
Amen.
Finally, tuna wale ambao tunashirikiana nao, our partners, wanaitwa KAADA. Tuko na NACADA na tuko na KAADA. KAADA ni Center for Advocacy Against Drug Abuse. Walikuwa hapa siku ya Jumatano iliyopita. Hizi nguo mnaona hapa zililetwa na hawa wageni wa Karen, wanaitwa KAADA. Haleluya! Kwa hivyo anajua ya kwamba wataona video hii, Kaada na kiongozi wao Emily na kiongozi mwingine Florence, kina Matthew na Bundi na wale bodi yote, twasema asanti. Na mwalimu Eunice kutoka Ruiru, mlituletea nguo na sasa wamesema watatuletea dartboard ya wazee. Hey, hata ndio tulihuraga dati. Tulihuraga dati. Unaona kuna kijana mmoja wa Kenya aliwin 170 million.
Yes.
170. David Munywa kwa sababu ya dati. Tutaanza hiyo dati jioni, tunakuja hapa, tunasoma neno, tunaomba. Baada yake pale tunaenda tunacheza dart. Haleluya. Tunacheza moja, unasema hiyo ni Matthew, ukicheza tuambie jina ingine ya Bible, huyo ni Luka, huyo ni nani? Haleluya. Ndio tuelewe mpaka Biblia.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kwa niaba ya Kaada na hiyo kikundi yote kutoka Karen na mahali popote mlipo, thank you, thank you so much. Na hata leo wametugharimia gharama nyingine ya chakula leo, Kaada twasema asante. Kuna dada mwingine ambaye anaitwa Yudias Kigai, ni wa Radio Africa, Radio Milele. Yudias Kigai, asante sana kwa sababu pia ya ushirikiano wako. Yeye ni mtangazaji wa redio, alikuwa akuja lakini amechelewa, amepiga simu saa hii. Kwa hivyo tunasema asante sana Yudias kwa sababu ya kutusimamia na kusimama nasi leo. Kuna mwalimu anaitwa mzee wa Kwai Anglican Church, kuna mzee tunamwita Muka Ajenga kutoka Karura, pia na yeye leo alitununulia sukari. Twasema asante sana wale wote ambao wameshirikiana nasi. Kuna mzee huyu kijana alikuwa hapa anaitwa Mike. Baba yake ako Marekani, pia alitununulia mchele. Twasema asante Mwalimu Charles. Mwalimu Charles, asanti na kijana wako amekuja hapa na akatoa testimony. Haleluya! Kwa hivyo kwa wale wote ambao waliweza kuhusika, Bwana wa amani awabariki sana. Kuna Kansela Grace alitupatia pesa ya maziwa. Kansela Grace, asante sana kwa sababu ya leo. Haleluya. Na zaidi kanisa la World Mission Center. Hey, hii ndio kanisa la maana sana. Hii sio kanisa la biashara. Unasema ni kuitishwa, tunaitishwa. Ili kanisa limesimama na hii huduma mwaka mzima. Twasema asante kwa kujitolea kwenu, kwa kazi njema ambayo mnafanya kwa baba wetu wa kiroho, Daktari Askofu Mkuu Jerry Kibarabara, tuwasema asante maombi yako na pia your goodwill, your goodwill. Yeye ndiye ambassador wetu, anatutetea, anatusimamia. Saa ingine tukichokozwa hapa, yeye wakisikia jina lake wanatoroka, wanaenda. Wasema asante kwa sababu ya kazi njema. Amen. Kwa hivyo kila mmoja na mahali ambapo amehusika, mkono wa Mungu uwe juu yenu. Kesho tuko na ibada ya Christmas hapa usiku. Tuungane hapa tumalize saa 6. Baada yake Christmas service tuko first born on Thursday. Baada ya service tutafanya ubatizo. Kuna wengine wameokoka, tunawabatiza on Thursday. Na kama hujaokoka, remember huwa tunasema if you are not saved, you are not saved.
If you are not saved, you are not saved. Hallelujah.
Amen.
Iko pale, unaweza elekeza kamera yako pale kwa hiyo t-shirt. If you are not saved, you are not saved. Hallelujah.
Amen.
Salvation na usalama ni Yesu kuingia ndani yetu. Bwana awabariki na wapenda sana. Muwe na safari njema. Wenye mnaenda South Africa mfike South Africa, wenye mnaenda Canada, wenye mnaenda Australia, wenye mnaenda Mauritius, wenye mmebook ndege ya kwenda Mombasa, Ukunda, ila polisi wamesema ikifika saa 12 usionekane baharini. Ikifika saa 12 unaondoka baharini, maana mawimbi yanakuwa ni makali. Haleluya! Wenye mnaenda prayer center kuomba, tuombe, wengine tukae kwa mapenzi ya Bwana. Makofi mazuri na
Bwana asifiwe.
Amen.
Kubwa hata mimi niambie Mungu asante kwa sababu ametubariki asubuhi. Bwana asifiwe. Na vile nyinyi mmetulia, Mungu atabariki pia familia yenu. Wasema
Asante.
Wasema